Fahamu ya kwamba leo ni siku ya Kiswahili duniani ama maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani Masikidu, ambayo kitaifa kwa hapa Tanzania yatafanyika katika ukumbi ule wa Julius Nyerere hapa hapa Dar es Salaam, lakini maeneo mengine ulimwenguni wanaendelea kuadhimisha, na hii ni baada ya harakati za kushajiisha na kuhamasisha matumizi ya Kiswahili, ambapo Novemba 2021 shirika la Umoja wa Mataifa la Sayansi, Elimu pamoja na Utamaduni, yani UNESCO, ilitangaza rasmi kwamba Julai 7 ya kila mwaka itakuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Na mwanzoni mwa wiki hii, kwa maana Julai mosi tu, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha na kuitambua rasmi siku hii ya tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka kuwa siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo Idi Azizi alikuwa akihanikiza hivyo kwamba Kiswahili kitukuzwe, lakini fahamu ya kwamba leo ni siku ya Sabasaba kama ilivyo ada, watu wanakuwa wanafahamu hivyo. Kila tarehe 7 mwezi wa 7 inakuwa ni siku ya Sabasaba, ambapo Mercy pamoja na David wapo katika viwanja vya Julius Nyerere kule Sabasaba kwa ajili ya kuhakikisha wanakuletea mambo mazuri ambayo yapo huko. Mimi niko hapa studio, jina langu ni Shaaban Maulid, lakini kwa sasa tunaungana na Elesia Haule katika kalenda ya leo.
Mambo vipi? Ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Karibu katika kalenda ya leo. Ikiwa ni Jumapili ya Julai 7, basi dunia kwa pamoja inaadhimisha Siku ya Kiswahili Duniani. Siku kama ya leo mwaka 2022, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilitambua rasmi lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kimataifa na kuamua Julai 7 ya kila mwaka kuwa siku rasmi ya kuadhimisha lugha hii ya Kiswahili. Chimbuko la Kiswahili limekuwa likijadiliwa kwa miaka mingi, huku nadharia kadhaa zikijaribu kueleza asili hasa ya lugha hii. Kiswahili kinahusishwa na wenyeji wa mwambao wa Afrika Mashariki kati ya karne ya 18 na 19. Maeneo ya Zanzibar, Mombasa, Bagamoyo, Kilwa na Lamu yanatajwa kuwa na uhusiano wa karibu zaidi ya asili ya lugha hii. Ijapokuwa kuna nadharia nyingi, lakini nadharia yenye nguvu zaidi ni ile inayoeleza kuwa Kiswahili ni Kibantu, yaani miongoni mwa lugha za watu wenye asili ya Kibantu. Urahisi na ukwasi wa misamiati sanjali na rafudhi mujalabu zinatokana na lahaja nyingi za Kiswahili. Hukipa mbawa na kukifanya kizidi kutamalaki kila uchao. Maelfu ya wazungumzaji wapya huongezeka na kuifanya kuwa lugha ya asili ya Kiafrika inayosambaa na kuzungumzwa zaidi barani Afrika. Kwa mujibu wa shirika la UNESCO, watu milioni 500 wanazungumza Kiswahili. Hii imepelekea lugha hii kutambuliwa kuwa lugha ya kimataifa na kutumika katika mkutano mbalimbali ya jumuiya za kimataifa kama vile UNESCO, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Wageni wengi wanaokuja Tanzania hujisikia fahari kujifunza Kiswahili na baadaye huishia kuwa mabalozi wazuri kwenye nchi zao pale wanapoondoka. Kwenye elimu nako, vyuo vingi duniani vimeanza kufundisha lugha ya Kiswahili. Hivyo vimeongeza wataalamu na wazungumzaji wapya ndani na nje ya Afrika. Vilevile, baadhi ya nchi ikiwemo Afrika Kusini na Ethiopia zimewahi kujadili kuhusu Kiswahili kutumika kama lugha rasmi za nchi hizo ili kuenzi utamaduni wa Kiafrika badala ya kung'ang'ania lugha za wakoloni. Nchini Tanzania, wadau kwa miaka mingi wamekuwa wakipigia upatu matumizi ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia kuanzia elimu ya msingi hadi chuo kikuu. Ingawaje bado mamlaka hazijaidhinisha mabadiliko hayo, lakini jitihada zinafanyika na kuibua wasomi wengi wa Kiswahili, kuongeza misamiati mipya inayoendana na wakati, vilevile kuongeza idadi ya tahasusi za Kiswahili kwa wanafunzi wa shule za upili. Kiswahili ni tunu na fahari yetu, hivyo tuna wajibu wa kukienzi na kukithamini kwa ustawi wa sasa na wa baadaye. Kwa niaba ya mwandaji wa kalenda hii Afidhu Linguya, mimi ni Elesia.
Sana Profesa mshiriki Elesia Haule kwa kalenda hiyo ikigusa lugha adhimu na azizi ya Kiswahili ambayo inazidi kutana bahari na kutandawaa ulimwenguni kote, ikiwa leo ni siku ya shamra shamra, furaha na kila aina ya ndelemo kwa Waswahili. Lakini fahamu ya kwamba wakati Waswahili wakisherekea ama tukisherekea sikukuu hii ya Kiswahili duniani, fahamu ya kwamba pia leo ni siku ya Sabasaba, na kukudhihirishia hilo, fahamu ya kwamba David Wakarungi pamoja na Messi Mbayo wapo kule katika viwanja vya Sabasaba, na sasa ninakuunganisha moja kwa moja na David Wakarungi ili atueleze nini ambacho kinaendelea hapo. Wakarungi, karibu sana.
Shukran sana Shabani, hakika leo ni siku kuu, tunaweza tukasema hivyo, na kama unavyofahamu katika sikukuu watu huwa wanapata wasaa wa kutembeleana, kuchinja, kupata kitoweo pamoja, kula pilau na chakula kizuri. Kwa hiyo leo ni sikukuu kubwa hasa panapohusika lugha yetu adhimu ya Kiswahili, ambapo siku hii ya kimataifa basi duniani wote tunakaa kwa pamoja kutafakari na kuona namna gani tunaweza tukapiga hatua ya kukivusha zaidi Kiswahili chetu, kwa sababu sasa hivi ni miongoni mwa lugha adhimu na ambazo zina wazungumzaji wengi sana. Na mara hii katika viwanja vya Sabasaba nipo katika banda la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na mahususi kabisa hapa kunapatikana taasisi ambazo ziko chini ya wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na miongoni mwa taasisi hizo ni pamoja na taasisi ya Baraza la Kiswahili nchini BAKITA, ambapo sasa hivi tunaye mwenyeji wetu Daniel Mgawe ambaye ni mchunguzi lugha hapa kwa ajili ya kuzungumza naye walau angalau kuhusiana na kile ambacho anaweza akatuambia siku hii ya juu ya siku hii ya Kiswahili duniani. Ndugu Daniel Mgawe, karibu sana.
Asante sana.
Ndio, habari za wakati huu kwa mara nyingine.
Tunamshukuru Mungu tumeamka salama na tumeiona siku ya leo, siku ya kilele cha maadhimisho ya Kiswahili duniani, yaani Masikidu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ni siku ya sikukuu yetu Waswahili. Hapo awali Mswahili alikuwa ni mtu anayetwezwa sana na kuonekana kama ni mtu muongo muongo, mtu muongo muongo au mtu tapeli, jambazi. Lakini leo hii akiitwa Mswahili maanake ni mtu aliyestaarabika, mtu anayejua maendeleo, anayejua nchi yake, anayejua utamaduni wa Kitanzania.
Kwa sasa hivi ninyi mpo jikoni huko, tunakadiriwa kuwa wazungumzaji wangapi duniani ambao tunaweza kuzungumza Kiswahili?
Kwanza UNESCO ambayo ilikuwa na mamlaka ya kuipa lugha ya Kiswahili siku yake maalum ya kusherehekea haikufanya kwa bahati mbaya au kukosea. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza tuna takriban ya wazungumzaji milioni 500 wanaozungumza lugha ya Kiswahili duniani kote. Kwa hiyo tunaposema lugha ya Kiswahili ni zaidi ya mawasiliano, tunamaanisha kwa sababu Kiswahili kinatengeneza fursa. Kiswahili kinatengeneza fursa, watu wanapata ajira, watu wanaendeleza maisha yao, uchumi wao unainuka kwa sababu ya lugha ya Kiswahili, tofauti na ilivyokuwa awali. Watu wanasema tunawasiliana tu kwa kutumia lugha ya Kiswahili, lugha ya Kitwana, lugha ya watu maskini, lugha ya watu tapeli, lugha ya watu majambazi. Lakini leo hii lugha ya Kiswahili inatuinua na inatuheshimisha.
Ndio. Wazungumzaji milioni 500 tuna pengine tukiangalia kwa idadi ya Afrika ni takriban nusu ya Waafrika. Kwa kuzingatia hilo basi, kwa sababu hawa wazungumzaji tunaweza tukasema wapo maeneo mbalimbali hapa duniani, ni kwa kiwango gani imekuwa fursa kwa wataalamu wetu wa Kiswahili na hata Kiswahili chenyewe?
Kwanza kama ambavyo nimezungumza hapo awali, lugha ya Kiswahili imeenea, imezagaa na imetandawaa duniani kote. Kwa hiyo imekuwa fursa kubwa kwa wataalamu wetu wa Kiswahili. Utakumbuka kwamba mwaka 2022 serikali ilianzisha mkakati wa ubidhaishaji wa Kiswahili. Huu mkakati ni wa miaka 10 mtawalia ambao unakifanya Kiswahili kuwa bidhaa, unakitoa Kiswahili Tanzania ambako ndio asili na kitovu cha lugha ya Kiswahili na kukipeleka duniani. Kwa hiyo tunapopeleka duniani kule tunaenda kukiuza Kiswahili. Tunafundisha wataalamu mbalimbali ambao ni wapenzi na washititi wa lugha hii adhimu ya Kiswahili kwa lengo la wao pia kufundisha wengine, na wanapofundisha wanapata pesa. Lakini kama ambavyo umetambulisha hapo awali, uko katika banda la Baraza la Kiswahili la Taifa.
Linatoa huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na ukalimani kwa mikutano ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo hizo zote ni pesa na ni fursa ambazo Watanzania wanazitengeneza kupitia lugha ya Kiswahili. Lakini tunafanya kazi za tafsiri. Kazi za tafsiri ni miongoni mwa kazi ambazo taasisi nyingi zimekuwa zikifanya. Vituo vingi vya television na radio hata hapa nchini vimekuwa vikifanya kazi ya kutafsiri filamu mbalimbali ambazo baadaye watu wanapata fedha na uchumi wao unanyanyuka.
Ndio, Daniel, tunafahamu katika upande wa nyie mna kanzidata ya wataalamu ambao wanajihusisha na Kiswahili. Hali tunaweza tukasema hali ipoje kwenye kanzidata, wataalamu ambao wapo kwenye mataasisi ya kimataifa huko, ama wanatoa huduma hizo za Kiswahili, ama kwa namna moja ama nyingine wanasaidia kusogeza Kiswahili huko mbele, hasa ambao wako nje ya nchi? Achana na idadi ambao labda kwenye kanzidata wanaonyesha wako ndani, wanahitaji tu kuchangamkia, ambao tayari wapo huko, hali iko vipi? Namba inapendeza ama bado ni tia mashaka kidogo?
Namba inazidi kukua. Namba inazidi kukua mpaka kuna wakati fulani kanzidata mfumo uliporomoka chini kwa sababu ya wingi wa watu wanaoingia kwa ajili ya kujisajili na kufanya mafunzo na kusoma lugha ya Kiswahili kupitia mitandao. Lakini tunawasiliana na wataalamu mbalimbali ambao wako mataifa ya nje kama Canada, Ujerumani, Ufaransa na mataifa mengine ya Afrika, Ghana, Afrika ya Kusini, ambao wameanzisha taasisi zao, na tangu mwanzo kabla hata ya UNESCO kutangaza siku ya Kiswahili duniani, wao walikuwa wakiendelea kusherehekea siku ya Kiswahili kwenye maeneo yao. Kwa hivyo namba inazidi kukua na kuinuka siku hadi siku, hasa ukizingatia kuwa hata juzi tu tarehe 1 mwezi wa 7 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa yani UN liliitambua tarehe 7 Julai kuwa ni siku ya Kiswahili duniani baada ya pendekezo ambalo lilitolewa na UNESCO, ili shirika la elimu, sayansi na utamaduni duniani kwamba kuwe na siku maalum ya kusherehekea Kiswahili. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa nao sasa umeridhia kuitambua tarehe 7 mwezi wa 7 kuwa itakuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo kwa taarifa hizo, maana yake idadi ya watu wanaosoma na kufanya shughuli za Kiswahili imekuwa ikiongezeka na kuongezeka na kuongezeka kwa sababu wengi wao wanaifanya kwa ajili ya kuinua uchumi.
Okay. Kwa kuzingatia mitandao ya kijamii ambayo inazidi kupiga hatua na kufika huku na kule, huwa tunapata kuona vipande vifupi vya video, tukiona kwa upande wa Wajapani, wa Korea, wa China wakizungumza vyema Kiswahili. Labda katika huko bara la Asia hali ikoje uzungumzaji wa Kiswahili, hamasa iko vipi? Tuambie hapo Daniel.
Hamasa ni kubwa kama ambavyo nimeeleza hapo awali. Hamasa ni kubwa, na hii hamasa sio kwa nguvu zetu, maarifa yetu wala akili zetu, bali ni kwa sababu ya juhudi ambazo zinafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yenyewe ndio inatoa fedha na bajeti kwa ajili ya sisi kuwafikia wao huko waliko. Na nimezungumza hapo awali, tunafanya madarasa ya mtandao na madarasa ya ana kwa ana darasani kwa ajili ya kuwafundisha hawa wageni. Kwa hiyo tunazunguka Asia, tunakwenda bara Ulaya, tunakwenda bara Afrika, humu ndani ya bara letu la Afrika, tukifanya mafunzo ya Kiswahili kwa wageni. Sasa tunapofanya mafunzo hatuachi hivi hivi walivyo, tunafungua na vituo mbalimbali vya Kiswahili. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kuna vituo vya kufundisha Kiswahili nje ya nchi zaidi ya 46.
Hongereni sana.
Asante sana, ambavyo vinafundisha lugha ya Kiswahili. Lakini kwa wakati huu bajeti ya mwaka huu ambayo imepitishwa inatutaka sisi BAKITA kusimamia kufunguliwa kwa vituo 100 vya kufundisha lugha ya Kiswahili duniani kote.
Kwa hiyo kwenye hivyo zaidi ya 40 kuongeza vingine 60 ama 100 nje ya 40.
Ndiyo maana yake tunaongeza vituo 100, maana yake jumla vitakuwa vituo 146 vya kufundisha Kiswahili. Si Tanzania ninavyokuambia, ni duniani kote, nje ya nchi. Kwa hiyo tunakuwa tukizunguka kwenye balozi mbalimbali, na bahati nzuri tunafanya vipindi hivi na madarasa haya tunaendesha kupitia balozi zetu. Na tukiwa kule madarasa yanafanyika kwenye kumbi za balozi, tunapata ushirikiano mzuri kutoka kwa mabalozi wetu, wanatusaidia, wanaita watu, wanafanya matangazo, tunapata watu wengi ambao wanatamani kujifunza Kiswahili na tunawapelekea machapisho. Tunawapelekea vitabu mbalimbali ambavyo vya hadithi, vitabu vya kujifunza lugha ya Kiswahili kutoka hapa Tanzania, tunakusanya tunawapelekea ili wazidishe na kuendeleza ujuzi wao na uzoefu wa lugha ya Kiswahili.
Daniel, tuambie ipi bado ni changamoto hasa katika kuhakikisha Kiswahili kinapiga hatua, kwa sababu hizo harakati mnavyozifanya kuna sehemu naona hii ni changamoto, pengine tukifanya hii changamoto tutakuwa tumemuua ndege wawili kwa jiwe moja. Ipi ni changamoto na inakusumbueni ama na suluhisho, tuambie, pengine unadhani linaweza likawa ni lipi?
Changamoto kwanza niseme ipo kwenye fikra za sisi wenyewe wa Tanzania. Bado Watanzania wengi hawajaikubali na kuiheshimu lugha ya Kiswahili kama ambavyo wanaheshimu lugha zingine. Kumekuwa na kasumba ambayo Watanzania wanadhani kwamba akizungumza lugha ya kigeni mathalan Kiingereza ndio ataonekana msomi sana kuliko yule ambaye anazungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo utakuta kwamba Watanzania wengi anakuwa wako katikati, hajui Kiswahili vizuri wala Kiingereza vizuri hajui. Ukimwambia azungumze Kiingereza kwa dakika 10 au 15 mfululizo atashindwa. Ukimwambia azungumze Kiswahili kwa dakika 10, dakika 20 mfululizo atachanganya na neno la Kiingereza au lugha yote ya kigeni ambayo anaifahamu. Kwa hiyo nadhani hiyo imekuwa changamoto kubwa sana ambayo inaanzia kwenye fikra za Watanzania wenyewe ambao tunasema ndio Kiswahili ni chimbuko na asili ya lugha yetu ya Kiswahili.
Sasa hilo mnasaidia vipi? Kwa sababu kumekuwepo pia na lawama hizo kwamba watu wakiwasikiliza viongozi wakiongea hawaridhishwi na umahiri wao katika kuzungumza, lakini kwa waandishi wa habari vile vile kwamba tuna kibananga Kiswahili. Nyewe sasa mnafanyaje na ili mambo yakae sawa?
Kwa kweli kwenye hilo tunafanya juhudi kubwa. Tunaye kiongozi wetu mashuhuri ambaye mama anatuongoza, Mama Consolata Mushi, ambaye ndiye mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa. Kupitia yeye akiwezeshwa na serikali inayomuongoza, tunafanya vipindi mbalimbali vya kutoa elimu kwenye television na redio nyingi hapa Tanzania. Tunatoa mafunzo na elimu kwa waandishi wa habari katika matumizi sahihi na sanifu ya lugha ya Kiswahili. Lakini ukiachilia hivyo, tumekuwa tukifanya kongamano au tamasha la idhaa za Kiswahili kila mwaka mwezi wa tatu. Kwa tamasha hili nia yake na kazi yake kubwa ni kuwakutanisha waandishi wa habari, watozi wa habari, watozi wa studio na wahabarishaji mtandaoni na wahabarishaji wote kwa lengo la kuwafundisha matumizi fasaha na sanifu ya lugha ya Kiswahili katika uhabarishaji. Habari ya viongozi. Nizungumze kwamba lugha ni mchakato. Lugha ni mchakato. Na wakati fulani viongozi na wenyewe ni zao la jamii ambayo tunaishi nayo mtaani. Kwa hiyo wakati fulani mtu anashindwa kuhama kutoka kwenye ule kwa mtiririko mzuri wa kuzungumza lugha ya Kiswahili, labda kwa sababu ya mazingira au muktadha aliyopo. Wakati fulani kwa sababu ya ametoka nyumbani anazungumza na watu lugha ya kawaida, kwa sababu lugha ni kwa ajili ya mawasiliano. Sasa akifika sehemu ambayo ni muktadha rasmi ambao unamhitaji azungumze lugha ambayo ina mtiririko mzuri kwa kuzingatia ufasaha wa lugha.
Asante sana Daniel, muda naona tayari na tuache mkono. Shukrani sana Daniel.
Asante sana, asante sana, kazi njema.
Asante. Asante. Huyo ni Daniel Mgawe, mchunguzi lugha kama tulivyozungumza naye hasa panapohusika siku ya leo, siku ya Kiswahili ulimwenguni. Hakika ni sikukuu, ni shamra shamra, vifijo na nderemo vinapaswa kusikika. Hii ni lugha yetu pendwa, tumeirithi nasi tutaiendeleza. Katika banda hili la Baraza la Kiswahili la Taifa, chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mimi ni David Wakarungi, tuendelee kufurahia lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Tupo Sabasaba na wanakuambia Tanzania ni mahali sahihi pa kufanya biashara na uwekezaji.
Asante sana David wa Karungi kwa uchambuzi huo mahiri ambao umetukuka kuhusiana na siku hii adhimu ya Kiswahili, lakini vile vile lugha yenyewe ambayo kadiri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuongeza watumiaji hapa Tanzania, lakini vile vile nje ya mipaka ya Tanzania. Fahamu ya kwamba hii ni Hello Weekend, upo nami Shaaban Maulid, David wa Karungi pamoja na Messi Mbaya, wao wapo huko Sabasaba, na tutakuwa tukiungana hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha tu Jumapili yako inakwenda vizuri, Sabasaba yako inakwenda shwari na siku ya Kiswahili inakuwa mujarabu kabisa.